Kwenye maisha yako unaweza ukavitoa mwenyewe. Sijui kama mnanielewa vizuri. Wala havihitaji usumbufu wowote wa kukusumbua wewe kwamba vinakusumbua kiasi cha kushindwa kutoa madhaifu yaliyo ndani yako. Wewe nikwambie kitu, namna ya kumwondoa Ibilisi leo takufundisha. Amen.
Amen.
Nataka kwanza nikufundishe jinsi gani pepo anaweza akashindwa kukusikiliza. Ndiyo maana utajua kwa nini makuhani wengi walishindwa kutoa pepo, na hii ipo hata leo. Unaweza ukakuta mtumishi wa Mungu mmoja anafungua watu na mataifa mengi yanafunguliwa, au ana upako, wengine wanaanza kusema ni nguvu za giza. Lazima ujiulize swali, kwani wao wanamwabudu Mungu yupi na huyu anamwabudu Mungu yupi? Mungu anayetoa mapepo ni yupi na asiyetoa mapepo ni yupi? Lazima ujiulize. Okay, huyu anaweza kaja ni mtumishi wa Bwana, anafanya miujiza na maajabu, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa. Hiyo ndo kanuni ya Mungu aliyosema. Takufundisha leo hayo mambo yote utayaona.
Amina.
Amen. Hayo ni maagizo, viwete watembee, viziwi wasikie, vipofu waone. Hayo ni maagizo ya Yesu Kristo. Sasa inapotokea tunaweza tukaona kwamba huyu anafanya miujiza, huyu hafanyi miujiza. Asiyefanya miujiza anasemaje? Anasema ya kwamba hizi ni nguvu za giza kwa huyu anayefanya miujiza. Muulize, wewe usiyefanya miujiza unamwabudu Mungu gani asiye na miujiza? Na huyu anayefanya miujiza anamwabudu Mungu gani anayefanya miujiza? Kwa sababu tunamuona Yesu Kristo wakati Yohana amewatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize huyu, ni yeye kweli? Ni yeye ambaye mimi nilisema habari zake? Yesu kwa kujitambulisha kwa Yohana na kuwatambulisha wanafunzi wake, wakamwambia Yohana. Yesu aliwaambia hivi, kamwambieni Yohana yote mnayoyaona na kusikia. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa. Utambulisho wa Kristo ndani ya mtumishi wa Mungu ni miujiza inayodhihirishwa. Hiyo ndiyo tabia ya Yesu, hiyo ndiyo tabia yake. Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo tabia yake. Kamwambieni Yohana yote mnayosikia na kuyaona. Amen.
Amen.
Mnayosikia na nini?
Na kuyaona.
Na kuyaona. Haleluya. Yote mnayoyaona na kuyasikia. Beti bado zipo, naona itakuwa waya tu, au naomba nani, Samueli, tafuta ule waya wa nawezekana. Eh? Ngoja nishike zote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namna ya kujitambulisha au namna Mungu anavyojitambulisha ndani ya watumishi wake ni miujiza inayoambatana na yule aliyetumwa.
Na siri za